Bora tu msisonge.
Ona wengine utaenda kurushia huku.
Hii ni mask kama leo.
Ati inaendaje flare?
Wamerusha kuonyesha mahali watu wako.
Cheki. Ala. Kuna wenye wako hapa katikati. Haya, we.
Ah, acha hizo. Ah, wewe sasa ni nini bana? Hapana, wewe wacha bana.
Wewe.
Tuende waandamane na wao huko.
Cheki hiyo mkono.
Hebu sasa ule sasa utatupa risasi tu sasa. Kula veja.
Na hizo ni raba.
Wanakuja hapa.
Huyo madamu amepigwa mawe mengine moto.
Bwana.
Ndio. Lakini ikikupata mkuu ina ai,
Amemaliza.
amelima huyo jamaa.
Dead. Huyo amekufa huyo. Huyo amekufa.
Ai, msirekodi. Oya, wacha.
Ah, wewe wacha wewe. Hiyo nitaonea kwa simu hiyo. Shit. Vuta nyuma, vuta nyuma. Ebana, kulingana na leo kile ambacho kimefanyika hapa Nairobi CBD, unapoangalia mahali ambapo tuko ni Biashara Street ndani ya Nairobi. Vile vitu ambavyo zinaendelea kwa leo ni kitu ambacho haipendezi hata kidogo. Vitu ambavyo vinaendelea kulingana leo hazifurahishi hata kidogo. Maandamano kama kawaida ilikuwa imepangwa pale kwenye mtandao wa X, hapo awali ilikuwa tunaita Twitter. Imekuwa kitrend siku ambazo zimepita hapo awali, na leo mambo imechipuka, mambo imekuwa moto tena sana. Kulingana na watu wameshuhudia, kuna picha ambayo inatembea pale kwenye mtandaoni. Kuna mmoja wetu ambaye ameweza kuaga dunia, amepigwa risasi pale ambapo picha inaonyesha vizuri huyu jamaa alikuwa kwenye biashara zake, alikuwa anauza hizi barakoa, kwa kimombo tunaita mask. Picha zinaonyesha vizuri sana jamaa yuko chini, mask kwenye mkononi wake, ambapo we mwenyewe ukitazama huwezi kufurahia hata kidogo. Hivi tunapozungumza unaweza kusikia mamilio ya risasi, mamilio ya tear gas. Yani unasema maandamano bado inaendelea kuchipuka, maendeleo bado inaendelea kuchemka tena kwa moto. Hivi Gen Z ukiweza kuuliza ama mayouth wa Kenya wanaweza kuzungumzia, wanasema kuwa wanahitaji kijana ambaye DIG Lagat aweze kukamatwa. Stepping aside is not enough. Wanasema kuwa aweze kushikwa ili waweze kutulia. Na bado kuzidisha, walikuwa wanasema kuwa finance bill pia wanaweza kuongezea pia hapo juu.
Labda kabla hujaendelea sana, unaona kuwa kuna muuzaji wa mask umeweza kuelezea kuwa alikuwa pale kwenye street. Unaweza kushuhudia kisa hiki kifanyika, labda utupatie taarifa zaidi kuhusiana na kisa hiki, yule muuzaji wa mask ambaye ameweza kupigwa risasi na afisa wa polisi. Labda tuelezee zaidi ya hiyo habari.
Hata kabla huyu jamaa aweze kupigwa risasi, kunayo huyu jamaa tulipatana naye 1 hour ago kutoka pale pilika pilika zetu za kazi hapa na kule. Kidogo kidogo tukamwona pale tear gas zikarushwa, jamaa ndo huyo pale akapata kwenye kona pamoja na maafisa. Unapoangalia huyo video vizuri, jamaa alikuwa amejipatia, kwa kimombo tunasema alikuwa amejipatia cover. Ndio hiyo risasi ikampata hapo, ubongo chini, na hiyo jamaa akapoteza uhai.
Hivi tunavyozungumza, jamaa mwili mapolisi waweza kumchukua akapeleka pale makafani ya City Mortuary, ambapo tutazidi kufuatilia sisi kama raia, sisi kama wananchi tuweze kujua hivi hatua itakuwa inaanzia wapi na tutamalizia wapi. Haki lazima ipatikane, na huu ni mtu wa pili sasa tutakuwa tunapigania sasa, isipokuwa Albert Ojwang. Kulingana na leo mtamano ulikuwa tunapigania Albert Ojwang. So kutoka leo pia tunaongezea mtu mwingine, itakuwa tena tunapigania huyu jamaa ambaye ameuawa. Kwa sasa bado kwa majina bado tutajua tukiendelea, tutazidi kufuatilia familia, tutazidi kufuatilia wale ambao wako karibu na yeye, tujue kuzidi kwao ni wapi, jamaa anaitwa nani, ili tuweze kuchukua hatua kutoka hapo.
Labda ukiwa pale, huyu jamaa aliweza kuonyesha kuwa ni threat to security ama ilikuwa vipi ndiposa polisi wakaamua kupiga risasi? Alikuwa anaonekana kama mtu ambaye ni hatari kwa usalama wa polisi ama ilikuwa vipi?
Hapo tu jinsi nilivyonisema hapo awali, jamaa tulipatana naye few minutes ago, yeah? Na alikuwa pale pilika zake za biashara za kuuza barakoa. Hapo unapoangalia hiyo vida, hiyo kanda ambayo inatembea kwenye mtandao, jamaa alikuwa na mask kwa mkono, hakuwa na mawe. Na wewe kama polisi unafaa kuwa unashughulikia ule mtu mwenye ako na mawe kwa mkono au amekurushia mawe. Na jamaa mwenyewe alikuwa amechukua cover vizuri, alikuwa amejilinda na mask zake kwa mkono. Ingekuwa polisi angemchukulia hatua kama angekuwa na mawe kwa mkono ama ile silaha hatari kabisa. Na jamaa mwenyewe aweza kuliwa na mask zake kwa mkono, hapo mbele amepigwa risasi ameanguka chini, mask yuko kwa mkono hadi kwa sasa. Hivi tunazidi kuomba Department of IPOA waweze kustep in, waweze kuchukulia hii kitu ikuwe ni serious on their hand. Isikuwe ni Albert peke yake tunaweza kumpigania, ikuwe ni kitu ambacho tunashughulikia raia. Bora we ni Mkenya, usipokuwa Mkenya bora uko kwenye right side of the law. Sawa, let's be work on the constitution of Kenya. Constitution tusitoke nje. Polisi afanye kazi yake jinsi inavyofaa, raia pia aweze kuprotectiwa jinsi inavyofaa. Kazi ya polisi ni kulinda raia, utumishi kwa wote. Sawa.
Na pia tumeona kuwa kama kwenye maandamano, tumeona kuwa kulikuwa na watu ambao walikuwa wanatembea na pikipiki kwenye haya maandamano, wakaweza kukabiliana na wale Gen Z ambao walikuwa na protest for justice for Albert Ojwang. Labda wewe ndio umekuwa kwenye haya maandamano, unaona kuwa hao, mtazamo wako ni upi kulingana na hao watu ambao walikuwa kwenye pikipiki? Tunaona wengi wakiwa na nyaunyo wakienda kupiga wale waandamanaji pale. Labda mtazamo wako ni upi kutokana na hafla hii ya leo katika haya maandamano?
Hivi maandamano ilipoanza asubuhi na mapema, kulikuwa na two groups. We mwenyewe ungeweza kuelewa ni vipi. Kuna wale ambao walikuwa na marungu, alafu kuna wale pia wale walikuwa wanafanya tu shughuli zao za maandamano, na hapo mbio wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe kabla polisi kuingililia. Tukaweza kuulizia, wakaanza kusema kuwa walikuwa wanafanya kitu inaitwa protection, walikuwa wana protect biashara za watu wa CBD, wanaitonga community service, yeah? Kutoka hapo ndio hapo polisi pia wakaweza kuingililia, na unapoangalia kanda kama hizo walikuwa na protect hao, do we call them the youths? Walikuwa na protect the youths, wale walikuwa na marungu, walikuwa wanapewa mpaka escort. Hapo maandamano inapoendelea ndio wizi tena ukaanza kuanza. Sasa polisi ikabidi wachukue upande wao waweze kuunganisha hawa pamoja. I hope mtazamaji ananielewa. Wakaweza kuunganisha hawa pamoja, polisi wakachukua upande wao. Sasa ikabidi ni kukabiliana nao wote pamoja. Unaelewa? Hapo ndo wizi ikaweza kuzidi, maduka ziweza kuvunjwa, malaptop zimeweza kuibiwa hapo Biashara Street, Luthuli na kila mahali kwenye CBD maduka zinavunjwa. Unaelewa? Mambo yanazidi kuchemka. Hata tunavyozungumza sasa hivi kunao maandamano bado yanaendelea, mambo yana
Kwa majina naitwa Pablo Escobar. Nikiwa pale kwa tafuta riziki yangu ya kula. Unajua hivyo. Angalau pia wanangu wale. Lakini sasa mimi nikiwa pale niko zangu pale. Nikitafuta haki yangu pale, nilikuwa nauza mask pale. Pale nilipata kupatwa na wembe. Unaona vile nasikia kweli. Nilikuwa siku mzuri sana hivyo, nafikiria hivyo. Hiyo ni shughuli ya saizi. Umeelewa? Unaona hiyo dance, unaona vile inakuwa. Ambapo Sakaja pia hafanyi mzuri. Anaonekana watu wengine au tunadhulumiana nao sana. Sasa wanakuwa wameshikana watu wawili ambapo watu si wajinga. Jinsi serikali juu ni nani? Sasa ambapo watu si wajinga hapo. Sawa. Hapo.
Polepole.
Mbona unaonyeshea kidole gavana wa Nairobi Sakaja mwenyewe kwa kile ambacho umefanyiwa wewe mwenyewe kama muuzaji?
Ambapo tunaumia sana. Kama jana tukiwa hapa bana, mtu anakuja anakula, askari anakula, tena polisi anakula, wanielewa? Yote wanakula, usikie hivyo kitu moja. Sasa jana ni polisi ama ndo nani? Umeelewa? Wote wanapenda kula haramu, wanashika tena haramu. Sasa niulize troli, namsha troli hapa. Watu si wajinga, msha troli hapa. Mtu wa troli unamuuliza nini? Mimi mtu wa troli bana. Waelewa? Waelewa? Troli. Sasa mpaka nakatwa hivi bado pale nakatwa mpaka pale. Troli ni mtu ule ana uwezo. Sawa, sisi tunajituma. Angalau mwanangu akule, waelewa? Familia yako ikule. Jioni msikose chakula. Mpaka nijitume, waelewa? Sasa yeye ako pale juu, yeye wala pale pilau nini pale, kila kitu iko pale kwa barakoa pale.
Hivi Escobar waliokuvamia, kwa hivi tunavyotazama uko na alama huku kwenye mpaja.
Sio.